Yesu, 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 Yesu.
Yende mbele, injili ya Bwana yende mbele, yende mbele, injili yende mbele, yende mbele, injili ya Bwana yende mbele, yende mbele, injili ya Bwana yende mbele, yende mbele, injili ya Mungu yende mbele, yende mbele, injili yende mbele, yende mbele, injili ya Bwana yende mbele. Ndio maana
Tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele, ndio maana tunawaambia iende mbele.
Inachoma injili hiyo,
Inachoma,
inachoma injili ya Bwana,
inachoma,
inachoma injili ya Mungu,
inachoma,
inachoma injili ya Bwana, Ndio maana
inachoma. Tunawaambia inachoma, tunawaambia inachoma,
tunasema
tunawaambia inachoma,
injili ya Bwana
tunawaambia inachoma.
Injili ya Bwana,
Inachoma,
injili ya Mungu, injili ya Bwana wetu, injili ya Bwana Yesu.
Wakina mama wapi vigelegele kwa Bwana? Wababa wapi miluzi, wapi miluzi, wapi miluzi?
Haleluya. Haleluya. Sijawasikia watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Na leo ni siku ya kwanza kati ya siku 8 ambazo Mungu ametupa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Niliwaambia wenzangu kwamba tangu misingi ya ulimwengu kuumbwa hakijawahi kufanyika kitu cha namna hii mahali hapa. Amen. Lakini leo kwa neema ya Bwana, oh, Mungu wetu anakwenda kuinuliwa mahali hapa. Kwa hiyo nipende kutoa mwito kama wenzangu walivyosema, wenye magonjwa sugu, waliokata tamaa, hii ni wiki ya muujiza wako. Bwana asifiwe sana. Nitumie fursa hii ndugu zangu, awali ya yote kushukuru sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya uongozi wa kitaifa kwa jinsi ambavyo wametupa fursa ya sisi kuwa na uhuru wa kumwabudu Mungu aliye hai. Lakini nitumie fursa hii kushukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa sababu vinafahamu kwamba tuko hapa na kwamba tutakuwa hapa kwa siku hizi 8. Lakini pia niwashukuru viongozi wa eneo hili kwa wakata hii ya Msigani, mtaa wa Msigani, ndugu yetu Shija, Kitongoji hiki cha Msigani, shina namba ngapi? Namba 5. Amen. Tunawashukuru viongozi wetu, tunawapenda na tunawaombea jinsi ambavyo mnatuongoza. Kwa kweli Mungu awabariki ninyi na familia zenu. Bwana asifiwe sana. Na mwisho kabisa niseme kwamba kwa ndugu zetu wote wa Msigani, ndugu zetu wote wa Msigani, ya kwamba tunapenda jioni ya leo kwamba mjue tuko hapa na ujumbe wa amani. Tuko hapa na ujumbe wa amani. Kwa sababu kwenye eneo hili au kwenye mazingira haya yako mambo mengi ambayo yalitangulia. Iko miungu ilikaa hapa, yako majini yalikaa hapa, yako mapepo yalikaa hapa, uko uchafu wa kila aina ulikaa hapa. Lakini jioni ya leo tumekuja hapa kumtambulisha Yesu Kristo, Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu. Glory be to God. Yeye ndiyo aliyeumba ardhi, yeye ndiyo aliyeumba anga. Kwa hiyo wale wote waliokuwa wanatawala anga, wale wote waliokuwa wanatawala ardhi, leo tunasema jamani, mwenye mambo yake amekuja, mpisheni. Kwa hiyo tunatangaza mamlaka ya Mungu aliye hai.
Yes. Ndio.
Tunatangaza ukuu wa Mungu aliye hai.
Yes.
Tunatangaza uweza wa Mungu aliye hai.
Ndio.
Tunatangaza utukufu wa Mungu aliye hai, kwamba anga lipokee na kwamba ardhi ipokee.
Yeah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wachawi wote, majini yote, mapepo yote, leo funga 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 funga.
Amen. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Mwenye eneo amekuja.
Ndio.
Yes. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kusema hayo machache, nataka tuingie moja kwa moja kwenye ujumbe wetu wa leo, na ningemuomba kakaangu hapa atusomee kisa kile cha mwana mpotevu kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu kuanzia sura ile ya 11, sura ile ya 15 mpaka ule mstari wa 30.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Kuanzia mstari wa ngapi?
Kuanzia mstari wa 15.
Yes. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ile ya 15 kuanzia mstari wa 15 hadi wa 31. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwa shambani, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita watumishi mmoja
Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena ufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndugu yangu amesoma maandiko haya vizuri kabisa, na nahisi watu najiuliza uliza kwamba huyu sasa anayehubiri ni nani? Nikwambie tu, ambaye yuko jukwaani ni mtumishi wa Mungu Peter Undole, na yeye ndiyo mchungaji kiongozi wa kanisa la Potters. Nina kauzoefu kadogo tu ka miaka karibuni 20 ya kuwa mtumishi wa Mungu, ya kuwa mchungaji. Maisha yangu ya ujana yote yalianza kwa Mungu na yanamalizikia kwa Mungu. Sijui kitu kingine, mtoto wa watu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nimesimama mahali hapa kukuletea ujumbe wa neno la Mungu kama kijana anayeelekea kwenye uzee. Amen. Sasa umeisikia hii story au hiki kisa cha mtoto aliyepotea, au Biblia inamuita kwa umaarufu kwamba mwana mpotevu. Baba yake huyu baba alikuwa na watoto wawili, lakini yule mdogo akamwambia baba yake, akaenda kumwambia baba yake. Ingekuwa Kiswahili cha siku hizi wanasema dinge, nipe urithi wangu bwana, mimi nijikate, nipe urithi wangu mi nitambae. Baba akashangaa sana, kwa sababu sio kitu cha kawaida, kwa sababu mtu kupewa urithi ni mpaka baba afariki, ni mpaka baba aondoke kwenye ulimwengu. Lakini huyu mtoto anafananishwa na watoto wengi wa siku hizi ambao ni kama vile wanapenda wazazi wao waondoke haraka hapa duniani ili waweze kurithi zile mali za wazazi wao. Kwa hiyo alivyokwenda kwa baba yake, anafosi, analazimisha kwamba baba ampe sehemu ya mali inayomwangukia. Baba akamtazama, hakubisha mzee wa watu, akakata sehemu ya mali. Biblia inasema akampatia yule kijana. Yule kijana alivyopewa sehemu ya urithi, sehemu kubwa ilikuwa ni fedha. Biblia inasema, Biblia ina rekodi kwamba alitoka akaenda sehemu za mbali mbali. Alivyofika kule akaanza kutapanya ile mali, Biblia inasema kwa uasherati. Akaanza kutapanya ile mali na marafiki waovu. Kwa hiyo alikata mawasiliano na baba yake. Hakujali upendo wa baba yake, hakujali jinsi ambavyo baba yake alimheshimu, hakujali huruma ya baba yake kwake, hakujali taabu ya baba yake alivyomlea. Akaondoka akaenda kutumia ile mali na watu ambao hata hawakutolea jasho, na watu ambao hata hawajui kwamba ile mali ilipatikana vipi, hawakuionea uchungu ile mali. Yule kijana akaanza kula na makahaba, akaanza kula na walevi, akaanza kufanya mambo ya uzinifu na mambo mengine yanayofanana na hayo. Lakini kwa kuwa hakuwa anamuona baba, maana yake Biblia inasema alikwenda mbali na baba yake. Kwa hiyo akawa na uhuru wa kufanya vile anavyofanya, akawa na uhuru wa kuishi vile anavyoishi, kwa sababu baba alikuwa yuko mbali, hakuna tena mahusiano. Na ndiyo maana hata leo hii wengi wetu Ni kama mwana mpotevu, wameshajitenga na Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu ndiyo baba yetu. Alitupa uzima, alitupa afya njema, alitupa fedha, alikupa nyumba ulionayo, alikupa mke ulionaye, alikupa watoto, lakini ukaona kwamba haitoshi. Umejitenga na Mungu aliye hai, umekwenda sehemu za mbali sana, na huko uliko wewe mwenyewe unajua unachofanya. Maisha yako yamekuwa maisha ya kikahaba, maisha yako yamekuwa maisha ya zinaa, maisha yako yamekuwa maisha ya uchawi, maisha yako yamekuwa maisha ya uongo, maisha yako yamekuwa maisha ya kudhulumu wengine. Hujali mahusiano yako na Mungu aliye hai. Kama mtoto yule mwana mpotevu ambaye hakujali uhusiano wake na baba, hakuthamini heshima ambayo baba alimpa, hakujali ndugu zake, alikwenda akaamua kuishi alivyotaka kuishi. Na ndivyo ambavyo wengine wetu leo wapo. Inawezekana uko hapa unanisikia, uko huko nyumbani kwako unanisikia. Tazama maisha yako ulivyo, tazama maisha yako ulivyo. Unakwenda kanisani sawa, lakini umejitenga na Mungu aliye hai. Unayo dini sawa, lakini umejitenga na Mungu aliye hai. Umekwenda nchi ya mbali, na huko uliko tazama, unaacha mkeo na unafanya mambo ya zinaa, unaacha watoto wako na unafanya mambo yasiyopendeza. Hapo ulipo unaloga jirani yako, unaloga mtoto wa rafiki yako. Oh, wewe ni mwana mpotevu. Jioni ya leo nataka nikupe shauri, rudi kwa Baba, rudi kwa Baba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tumekwenda mbali kwa mambo ambayo tunayoyafanya. Tunafikiri kwamba Mungu hatuoni, lakini yeye ametupa uzima, ametupa afya, ametupa mali, lakini hatumshukuru kwa hayo. Matokeo yake tunaishi maisha machafu. Unautumia uhai aliyokupa Mungu kwenda kuchukua mke wa ndugu yako. Unautumia uhai aliyokupa Mungu kwenda kununua majini na kuloga mtoto wa jirani yako. Unatumia uhai aliyokupa Mungu kwenda kudhulumu ndugu yako. Wewe ni mwana mpotevu. Wewe umepotea. Hata kama una dini, nataka nikwambie umepotea. Hata kama mchungaji wako huwa hakuambii namna hiyo, hata kama padri wako huwa hakuambii namna hiyo, nataka nikwambie leo mchana peupe kwamba wewe ni mwana mpotevu, wewe ni mtu uliyepotea, unahitaji kurudi kwa Baba. Na ndio maana tuko mahali hapa jioni ya leo. Hatuna ajenda nyingine. Ajenda yetu ni kuwarudisha wote waliopotea kwa baba yao. Ni kuwarudisha wote waliopotea kwa baba yao. Kama umepotelea kwenye ulevi, oh, jioni ya leo tunakurudisha. Kama umepotea kwenye ukahaba, jioni ya leo tunakurudisha. Kama umepotelea kwenye uchawi, jioni ya leo tunakurudisha. Kama umepotelea kwenye uongo, jioni ya leo nguvu za Mungu zikuguse mahali ulipo. Acha huo uchawi, acha huo ukahaba, acha huo umbea, acha hiyo chuki, rudi kwa Baba.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema baada ya kutumia vile vitu vyote kule, Biblia inasema ile nchi njaa ikaingia. Kwa hiyo yule mwana mpotevu akapata taabu na njaa nyingi. Alafu Biblia inasema kwamba akaenda kutafuta kazi kwa mtu. Yule mtu akampa kazi ya kulisha nguruwe. Biblia inarekodi kwamba alitamani kujilisha yale mavyakula machafu machafu wanaokula nguruwe, kwa sababu taabu na njaa vilimpata. Taabu na njaa vilimpata. Lakini alipokwenda huko nchi ya mbali na hiyo hali ilivyomkumba, kuna vitu vitatu alivipoteza. Nataka nikwambie, nisikilize kwa makini. Vitu vitatu alivipoteza. Mwana mpotevu alipoamua kukata uhusiano wake na baba yake, akaenda nchi ya mbali, akafanya aliyokuwa anayafanya. Unajua kitu cha kwanza alichokipoteza kilikuwa ni amani. Amani ilitoweka. Hakuwa na amani. Amani ilitoweka. Na Biblia inasema kwenye Isaya kwamba hapana amani kwa wabaya, hakuna amani kwa wabaya. Haiwezekani wewe ukawa mchawi miaka yote alafu ukaishi kwa amani. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa mzinzi miaka yote bado ukawa na amani. Haiwezekani. Haiwezekani ukawa jambazi miaka yote na ukawa na amani. Haiwezekani. Kila Wewe utakuwa kwenye mashaka mashaka kwamba sijui nitakuja kukamatwa na polisi, sijui jirani zangu wataniona kwamba na wanga, sijui. Yani wewe huna amani kwa sababu ya matendo yako. Mwana mpotevu alipoteza amani, mwana mpotevu alipoteza utulivu ndani yake, na Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Wewe hutaweza kuwa na amani mpaka utakapoacha huo ubaya. Huwezi kuwa na amani mpaka utakaporudi kwa Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu hajakuumba wewe ili uwe mchawi. Mungu hajakuumba wewe ili uwe kahaba. Mungu hajakuumba wewe ili uwe mlevi. Hayo ni mambo ya shetani. Muachie mwenyewe na uchawi wake, muachie hayo majini yake. Wewe hukuumbwa ili kufuga majini. Hapana, hapana, hapana. Kuna mtu mmoja namfahamu kule Morogoro, alienda mahali fulani akaenda kununua majini kwa shilingi milioni 15. Ameuza kiwanja ili kwenda kununua majini milioni 15. Anakuja pale kijijini anajisifu kwamba nani atanichezea mimi, nione atakayenigusa, nimenunua haya majini milioni 15. Nakwambia hivi, hakuwa na amani kwa sababu yale majini yalikuwa yanamtaka avae nguo za rangi moja tu. Yale majini yalikuwa yanamtaka ikifika asubuhi anakwenda kuabudu, ikifika mchana lazima akaabudu, ikifika sijui saa ngapi lazima akayape chakula. Alipokiuka masharti siku moja tu, yale majini yalimnyonga. Watu waliingia ndani wakakuta tayari amekauka. Kwa nini? Majini aliyoyanunua kwa pesa zake mwenyewe yalimnyonga mwenyewe. Biblia haisemi uongo kwamba hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani. Huwezi ukafuga majini alafu uwe na amani. Huwezi, huwezi, huwezi. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo peke yake.
Yes.
Maana yeye ni mfalme wa amani, maana yeye ni Mungu mwenye nguvu, maana yeye ni mshauri wa ajabu.
Ndio. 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 Hallelujah.
Biblia inasema watu waovu, watu wabaya ni kama bahari iliyochafuka, ni kama bahari iliyochafuka, inamwaga uchafu namna hiyo, haina utulivu. Hujatulia kwenye ndoa yako kwa sababu ya uovu ulionao. Huna utulivu kwenye familia yako kwa sababu ya uovu ulionao. Moyo wako umejaa wasiwasi tu, una mashaka mashaka kwa sababu ya uovu. Biblia inasema waovu ni kama bahari inayomwaga maji machafu, haina utulivu, na inamwaga matope, inamwaga uchafu wa kila aina huko. Ndivyo ulivyo wewe unaonisikiliza. Ndivyo ulivyo wewe unaonisikiliza. Ukiongea kwenye ndoa yako ni uchafu mtupu. Ukiongea na majirani zako ni tope tupu. Ukiongea na watu wengine ni uchafu mtupu. Nataka nikupe shauri leo, ukitaka kuwa na utulivu wa rohoni lazima ukutane na mwanaume wa wanaume anayeitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Huyo nilimwamini mimi nikiwa kijana mdogo sana, kijana mdogo sana, na nawaambia maisha yangu yameishia kwa Yesu Kristo. Sijajuta mpaka leo, na wala sisikii kujuta kwa sababu nina amani moyoni mwangu. Wasio na Yesu hawana amani, maana siku zote wana wasiwasi, sijui nina ukimwi, sijui nina nini, lakini walio ndani ya Yesu hawana huo wasiwasi. Maana kama ni mke ana mke wake mmoja, kama ni mume ana mume wake mmoja, kama hajaoa au hajaolewa anajitunza. Wasiwasi utatoka wapi? Wasiwasi utatoka wapi? Leo hii tukiwalita madaktari hapa tukasema watu wa Msigani wote njooni mpime ukimwi hapa, utaona wale waoga, utawaona wanasema aka mnanipima pima nini? Kwani nina nini? Unajua hao ni waoga, hawajiamini. Lakini tunaojiamini tutawaambia mlete daktari hapa, mlete daktari. Unakwenda na mlete daktari. Kwa sababu gani? Yesu Kristo Bwana, yeye ni sehemu yetu ya kujificha, yeye ni mahali petu pa kujificha, yeye ni malango yetu, yeye ni nguvu zetu, yeye ni haki yetu, yeye ni ushindi wetu, yeye ni uponyaji wetu, yeye ni uzima wetu, yeye ni baraka yetu, yeye ni neema yetu, yeye ni utajiri wetu. Oh, mshangilie Yesu Kristo kwa makofi mazuri. Huwezi kuwa na amani nje ya Yesu Kristo, hata ungekuwa na pesa namna gani, hata ungekuwa na majumba namna gani, amani ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo. Mwana mpotevu hakuwa na amani, hakuwa na amani. Maana yake alijitenga na baba yake, alijitenga na baba. Utapataje amani kama umejitenga na Mungu aliye hai? Alihangaika, wale wote aliokula nao walimkimbia, maana aliishiwa.
Walimkimbia, walimkimbia, walimcheka. Unajua akakosa amani kwa sababu walijitenga na Baba. Nataka nikwambie hivi, huna amani kwenye maisha yako kwa sababu huna Mungu ndani yako. Umebakiwa na dini, umebakiwa na dhehebu, lakini tangu uwe na hilo dhehebu, tangu uwe na hiyo dini, hakuna badiliko, hakuna. Njoo kwa Yesu utapata badiliko la kweli. Rudi kwa Baba. Amani ya mwana mpotevu ilirudi tu pale ambapo alirejea kwa baba yake.
Yes.
Huwezi kuwa na amani ya kweli mpaka utakaporudi kwa Mungu aliye hai.
Ndiyo.
Na ndiyo sababu tuko hapa ili kumtambulisha Yesu Kristo kwako, ili kumintroduce Yesu Kristo kwenye maisha yako, na sio vinginevyo.
Yes. Ndiyo.
Hatujaleta dini hapa, maana kama dini ziko na zilikuweko, lakini hazijawahi kuwa na msaada, hazijawahi kuwa na msaada.
Kweli. Ndiyo.
Lakini mwanaume anaitwa Yesu Kristo, oh, aliniokoa nikiwa kijana mdogo, nikawa nawaona wasichana wote kama dada zangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo la pili alilolipoteza mwana mpotevu ni furaha, ni furaha. Anasema dhambi ilimuondolea furaha mwana aliyepotea. Alifikiri kwamba angejifurahisha sana kwenye mambo ya ulimwengu. Akaanza kutumia zile pesa kwenye anasa, mambo ya ulevi, mambo ya ukahaba. Akafikiria kwamba hiyo ndio itampa furaha. Lakini nataka nikwambie, dhambi inakupa furaha kwa muda kitambo tu. Dhambi inakupa furaha ya muda. Baada ya hapo ni uchungu hujawahi kuona. Baada ya hapo ni majuto hujawahi kuona. Baada ya hapo ni mateso hujawahi kuona. Ndio maana unaweza ukafikiri kwamba hizo pesa ulizo nazo zitakuletea furaha. Wengine hizo pesa ndio zimewaletea ukimwi, hizo pesa ndio zimewasambaratisha na familia zao, hizo pesa zimewatenganisha na wenzao, wamenyimwa furaha, wamenyimwa furaha. Oh, mwana mpotevu alipoteza furaha ya kweli kwa sababu pesa bila kuwa na Mungu haileti furaha. Cheo bila kuwa na Mungu hakileti furaha yoyote, hakileti furaha yoyote. Kwa hiyo wewe pata cheo lakini uwe na Mungu aliye hai. Pata pesa lakini uwe na Mungu aliye hai. Oh, ili furaha yako iweze kudumu katika Kristo Yesu. Mwana mpotevu alipoteza furaha. Nataka nikwambie, furaha ya kweli haipatikani kwenye elimu, japo elimu sio mbaya. Furaha ya kweli haipatikani kwenye pesa, japo wote tunatafuta pesa. Furaha ya kweli haipatikani kwenye cheo, japo watu wanauana na kulogana kwa sababu ya vyeo. Lakini nataka nikwambie, unaweza kuwa na cheo na bado usiwe na furaha ya kweli. Furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Ndio maana waliookoka wana furaha ya Bwana inayowatia nguvu katika magumu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Utaipata wapi furaha wewe kama kazi yako ni kuanga usiku mzima? Yaani badala ya kuvaa nguo wewe unavua nguo zote unaanza kutembea usiku. Huoni hata haya wala usikii vibaya. Furaha utaipata wapi wewe? Furaha utaipata wapi? Kama kila siku tu ni matatizo na ndugu yako, furaha utaipata wapi wewe? Huna hata hofu ya Mungu. Kinywa kimejaa matusi, kimejaa lugha chafu, kimejaa mambo mabaya. Furaha utaipata wapi? Watu wa namna hiyo hawana furaha. Na Bwana asifiwe sana. Watu wa namna hiyo hawana furaha. Furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu Kristo. Ndio maana sisi walokole, hata ukikutukanwa unasema Bwana akubariki, hata ukivaa unaambia Bwana akubariki, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Glory be to God. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Utapataje furaha kama wewe ni mtu wa hasira hasira, umejaa kisirani, tuna mapepo ya kisirani kisirani, utaipata wapi furaha? Leo tunapiga hilo pepo la hasira, tunapiga hilo pepo la kisirani kwenye hiyo nyumba yako, piga kabisa, mkaribishe Yesu aingie ndani yako. Daudi alimlilia Mungu Akamwambia, "E Bwana, nirudishie furaha ya wokovu wako, nirudishie furaha ya wokovu," maana aliipoteza kwa sababu ya dhambi. Dhambi ni mzigo, dhambi ni mateso, dhambi ni majuto. Furaha haipo katika maisha yetu kwa sababu hatuko na Mungu aliye hai. Mwana mpotevu alipata furaha pale aliporudi kwa baba yake, pale aliporudi kwa baba yake. Lakini jambo la tatu ambalo mwana mpotevu alipoteza, alipoteza tumaini. Alipoteza tumaini. Biblia inasema mwana mpotevu alikwenda mbali na baba, akaacha kumtegemea baba yake. Kama wewe ambavyo umekwenda mbali na Mungu, umeacha kumtegemea Mungu, unategemea mashetani. Umeacha kumtegemea Mungu, unategemea majini. Umeacha kumtegemea Mungu, unategemea uchawi. Umeacha kumtegemea Mungu, unategemea ujambazi. Huwezi kuwa na tumaini, huwezi kuwa na tumaini. Mwana mpotevu alipoteza tumaini, hajui ashike wapi, hajui afanye nini, hajui aende wapi. Tumaini lilipotea, kama vile ambavyo wewe umepoteza matumaini. Wewe umepoteza matumaini, huna tumaini kwenye maisha yako, hujui mbele wala nyuma wala kulia wala kushoto, na hata leo hii ukifa hujui unaenda wapi. Lakini waliookoka wanalo tumaini la sasa na maisha ya baadaye, kwamba hata tukifa tunalo tumaini la kwenda kukaa na Mungu milele. Wewe mwenzetu ukifa leo utaenda kukaa na nani? Utaenda kukaa wapi? Maana kwa Mungu huna nafasi, huna. Shetani na malaika zake watakuwa wanakupokea tu kule, wanashangilia, ha, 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 wanashangilia. Nataka nikwambie hivi, badilisha mtazamo wako, badilisha, hujachelewa, badilisha mtazamo. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 12 anasema ninyi mlikuwa hamna tumaini. Kwa nini? Kwa sababu mlikuwa hamna Mungu duniani. Hamna Mungu duniani. Leo ndugu zangu, tumekuja kumleta Mungu wetu kwenu kwa njia ya Yesu Kristo ili muweze kupata tumaini la uzima wa milele, tumaini ambalo halikatishi tamaa, tumaini ambalo halitayarishi, tumaini ambalo linatupa uhakika wa maisha yetu ya sasa na maisha yetu ya baadaye. Wewe unayenisikia, huna tumaini katika ndoa yako, huna tumaini katika maisha yako, huna tumaini katika biashara yako, umekata tamaa. Nataka nikuambie lipo tumaini kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Maana mwana mpotevu aliporudi kwa baba alipata matumaini. Baada ya kupoteza hayo mambo matatu, kijana huyu Biblia inasema alizingatia moyoni mwake kwamba sasa amepoteza matumaini, amepoteza furaha, amepoteza amani. Kama wewe ulivyo, huna matumaini, huna furaha, huna amani, amepoteza hivyo vyote, hivyo vyote. Akitaka kwenda hivi hawezi, akitaka kwenda. Biblia inasema hivi, akazingatia moyoni mwake, maana yake akatafakari, akajifikirisha, akawaza. Nataka nikwambie hivi, hata wewe hapo ulipo hujachelewa. Anza kutafakari, anza kufikiria, anza kujiuliza. Mwana mpotevu alijiuliza akasema hivi,